Mwanamichezo, tuyazungumze yale mazuri ya kimichezo. Niko na mchambuzi Alex Ngereza, yeye atakwenda kutufafanulia kile ambacho kimetokea siku kadhaa, ukizingatia hapo jana na juzi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wao wakasare dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Atakwenda kuzungumza kuhusu hilo kwa uchache wake. Pia hapo jana tumeona Young Africans wakiibuka na 6G wakiwafunga Mashujaa FC goli 6-0, Depu akiweka historia ya aina yake. Pengine tukianzia hapo, Alex, kwema?
Niko vizuri. Na nashukuru Mungu.
Tukianzia hapo kwa Depu, hapo jana umemuona Young Africans ikiibuka na goli 6, Depu anakwenda kuweka historia ya namna yake kwa mara ya kwanza dakika 20 pekee.
Yeah, of course ameanza vizuri, lakini siwezi kusema kwamba Yanga amepata mshambuliaji bora. Kwanza ameanza vizuri, lakini siwezi kusema Yanga amepata mshambuliaji bora kwa sababu hii ni mechi ya kwanza na Yanga amecheza dhidi ya timu ambayo kidogo imechoka. Yaani unajua Mashujaa ni timu nzuri, lakini ina hali mbaya zaidi. Yaani ni timu ambayo kwa msimu huu haikuanza msimu vizuri, lakini pia hata ukiangalia wachezaji wake wengi ni kama hawako mchezoni. Kwa hiyo Yanga walipata faida ya kukutana na timu ambayo imechoka zaidi kiasi kwamba wao ikawapa uwepesi wa kwenda kupata matokeo ambayo ni mazuri zaidi na ikamrahisishia pia hata Depu kufanya vizuri pia kwenye mchezo husika. Kwa hiyo kufanya vizuri amefanya vizuri, lakini kusema kwamba Yanga amepata mshambuliaji bora, hiyo nachelea kusema kwa sababu amecheza mechi ambayo ni nyepesi. Kwa unasubiri siku Yanga acheza na timu ambazo ni bora, nione ataofa kitu gani. Kama ataofa kitu kikubwa, manake nitakiri wazi kwamba Yanga amepata mshambuliaji mzuri. Lakini kwa sasa hivi siwezi kusema amepata mshambuliaji mzuri kwa sababu Yanga wamekutana na timu ambayo kidogo ni dhaifu, lakini pia amefunga na kuassist kwenye mechi ambayo ni dhaifu. Yanga anaenda kucheza na Al Ahly kwenye mchezo unaofuata wa kimataifa.
Ndio.
Akifunga kwenye huo mchezo nitasema Yanga amepata mshambuliaji. Akiassist nitasema Yanga wamepata mshambuliaji. Lakini kwa mechi dhidi ya Mashujaa siwezi kusema Yanga amepata mshambuliaji bora, ila naweza kasema ameanza vizuri kwenye kikosi cha Young Africans. So tusubiri tuone, ingawa kuanza vizuri kunaweza kukamjengea confidence, kukamwongezea ile hali ya kujiamini na akawa na uwezo mkubwa wa kujiamini na akawa na uwezo wa kufanya vizuri zaidi, na mwisho wa siku tukaanza kuona sasa akiwa mchezaji tishio ndani ya Young Africans. Lakini kwa kile ambacho mpaka sasa amekiofa ndani ya timu, nadhani kitu cha kawaida ambacho mashabiki wanatakiwa kuendelea kumsupport ili aweze kufanya vizuri zaidi kwenye michezo mingine ambayo inafuata.
Umemtazama pia Allan Okello, tunawatazama wale wachezaji ambao wamesajiliwa hivi karibuni. Allan Okello jana amecheza, Damaro naye kaonesha kitu hapo jana. Kwa upande wako wa wachezaji wametoa kiwango kile ambacho sasa Young Africans walikuwa wanakihitaji?
Kwa Okello hajanifurahisha sana kwa kile ambacho amekifanya jana. Ni mchezaji ambaye amefanya vizuri sana akiwa na Vipers ya Uganda, so nilikuwa na expect kwamba akija Yanga anaweza kuonesha kitu kikubwa zaidi, lakini mwisho wa siku amecheza kwenye kiwango cha kawaida tu ambacho mchezaji mwingine yoyote angeweza kukitoa ndani ya Young Africans.
Okello.
Ingawa kuna sababu nyingi za kumpa excuse. Kwa mfano ukiangalia alichokifanya Edmund John amewahi kufanya pale Yanga, Offen Chikola amewahi kufanya pale pale Yanga.
Ndio.
Lakini sasa kwa sababu yule ni mchezaji mgeni, mtu anaweza akasema ni mwanzo mzuri. Onicha mimi nasema yani hajanifurahisha sana, lakini ameonyesha mwanzo mzuri kwamba anaweza kuja kuwa mchezaji mzuri baadaye. Lakini kwa sasa hivi bado Yanga kama timu wa mashabiki, wanachama wanatakiwa kuendelea kumsupport zaidi. Unajua jana nilikuwa naangalia pasi nyingi ambazo amecheza zikawa zinafika kwenye maeneo husika ni pasi ambazo amecheza ndani ya mita kadhaa, yani sio zile pasi ndefu, ni hizi pasi fupi fupi hapa papa hapa, yani zile pasi za karibu mita 2-3 fulani, yani hizi pasi za karibu karibu hizi ndio pasi ambazo amefanikiwa kufika, lakini pasi ambazo ni ndefu hazikufanikiwa kufika. Lakini kudribble mpira amekaa na mpira, amedribble mpira eneo kubwa akiwa yuko peke yake, hajadribble mpira eneo kubwa akiwa anawapunguza watu, kwa maana ya kuwapiga chenga watu. Kwa hiyo kudribble mpira ukiwa peke yako, hata kama utadribble labda mita 5 mbele, ukiwa peke yako It is obvious kwa mtu ambaye hajui sana mpira atasema wewe mchezaji mzuri, lakini ukiwa umedribble mpira mita 5 ukiwa kuna watu kwa kuwapita watu, maanake wewe ni mchezaji mzuri kwa sababu tayari unapiga watu nini chenga, unawapita watu. Lakini ukiwa unadribble mpira mita 5 6 na uko peke yako, hakuna mtu anayekukaba, hakuna mtu anayekupa pressure. Mimi siwezi kusema hiyo umefanya vizuri. Umeelewa? Kufanya vizuri ni udribble mpira kwenye hizo mita 5 6 ukiwa umepunguza hata watu wawili, umeelewa? Umepiga chenga watu kadhaa, hapo utasema sawa, yes, amejitahidi. Kwa hiyo kwangu Okello ameonyesha kiwango cha kawaida ambacho wachezaji wengine walikuwa na uwezo pia kukionyesha, lakini kutokana na kwamba ni mgeni kwenye ligi ya Tanzania, basi kwa kile ambacho amekifanya ni mwanzo mzuri kwake, kwa sababu hakimweki kwenye pressure kubwa, bado kinampa room ya watu kuendelea kumzungumza positively zaidi, kiasi kwamba muda unavyokwenda sasa, kama ataendelea kufanya vizuri, ndo watu watazidi kumsifia zaidi. Lakini currently kwa kile ambacho amekionyesha kwenye mchezo wa jana, nafikiri bado kuna ana vitu vingi ambavyo anapaswa kuendelea kuvifanya kama mchezaji na yeye, kwa sababu pia umri wake bado ni mdogo, bado ana room ya kuendelea kujiboresha na kujijenga na kuwa mchezaji mkubwa zaidi, lakini bado naamini kwamba kwa level ambayo alikuwa nayo Uganda na kwa namna ambavyo watu wanamzungumza jana, alipaswa kufanya vitu extra zaidi ya kile ambacho amekifanya.
Chochote labda la kumzungumzia Damaro?
Of course Damaro amekuja kuongeza kitu kikubwa. Damaro hana tofauti sana na Khalid Aucho. Nafikiri experience ndio kitu ambacho kitawatofautisha, lakini unavyozungumza ubora wa mchezaji uwanjani, ile composure, uwezo wa kumiliki mpira, uwezo wa kupiga pass, uwezo wa control mchezo, utulivu wa hali ya juu, hivyo ni vitu vyote ambavyo amevifanya kwa ubora wa hali ya juu sana, amevifanya kwa daraja la juu sana, kitu ambacho sikuwa nimetarajia hivyo. Na hivi ni vitu ambavyo mara ya mwisho kuona vinafanyika kwa ubora wa kiwango kile alikuwa anafanya Khalid Aucho. Kwa hiyo kama ataendelea kupata experience ya kutosha kucheza kwenye timu kubwa kama Yanga na akazoea pressure ya Young Africans, na mimi atakuja kuwa miongoni mwa viungo bora zaidi pengine kuliko hata Khalid Aucho, lakini kwa sasa bado pia ana muda wa kuendelea kujifunza zaidi, ana muda wa kuendelea kukua zaidi, ana muda wa kuendelea kujifunza zaidi, kwa sababu huyu sio mchezaji mwenye umri mkubwa sana. Yes, yani bado yuko kwenye hii age ambayo ana miaka miwili mitatu mbele ya kuendelea kucheza. Kwa hiyo bado kwenye timu kubwa kama Yanga ana room ya kuendelea kujiboresha, lakini kwa kile ambacho amekifanya jana it was superb. Yani anaelekea vizuri kukamilisha ile project ya Yanga kwamba yeye sasa ndo anakuja kuilinda Yanga na kuifanya Yanga iweze kuwa timu tishio na timu tegemeo iwe na aweze kuwa timu tishio na yeye aweze kuwa mchezaji tegemezi kwenye kikosi.
Alex, pengine mwalimu wa Young Africans Pedro Gonçalves atapata wakati mgumu kuwatumia Damaro, Abuya pamoja na Mudathir Yahya.
Of course changamoto lazima atakuwa nayo, itabidi achague watatu, mmoja lazima akae nje. Lazima achague, lazima achague. There is no way. Wajua wote ni viungo wakabaji, lakini ni box to box midfield wote. Yaani ukitazama Mudathiri unaweza akacheza kiungo namba 6, anaweza akacheza namba 8, anaweza akacheza namba 10.
Ndio.
Ukimwangalia Duke Abuya anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8, anaweza kucheza winga wa kushoto au kulia. Damaro anaweza kucheza namba 6, anaweza kucheza namba 8. Kwa hiyo wote ni viungo ambao ni wana sifa za box to box midfield. Kwa sasa wote watatu huwezi kuwacheza kwenye mechi moja, lazima mmoja akae nje. Kwa hiyo kwa vyovyote atakavyofanya Pedro Gonçalves, lazima mchezaji mmoja atamweka bench, alafu ataanza mchezaji mwingine. Yaani lazima wataanza wawili, mmoja atabaki bench. There's no way atawatumia wote kwa pamoja, labda mmoja amtumie kama winga pase. Sasa kwa aina mawinga ambao wako Yanga, ni ngumu tena kumpeleka Duke Abuya acheze kama winga. Ni ngumu kumpeleka mtu kama labda Mudathiri acheze kama winga, ni ngumu. Kwa lazima mtu atacheza pale pale kwenye zile namba ngapi? Zile namba 3. Kumbuke kwa hapo namba 10 kuna Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kwa hiyo lazima acheze kwenye maeneo mawili, kwenye namba 6 na 8 lazima acheze hapo katikati.
Yanga wanakwenda kukutana na National Al Ahly, pengine wanatarajia mchezo wa aina gani?
Of course mechi itakuwa ngumu kwa sababu Al Ahly ni moja ya timu bora sana. Kwenye mechi tano za mwisho ambazo amecheza Al Ahly pale Misri, amepata ushindi mechi moja tu. Zingine zote kapoteza.
Misri?
Pale Misri, Al Ahly. Mechi tano ambazo amecheza Al Ahly ameshinda mechi moja pekee. Zingine kafanyaje?
Kapoteza.
Advantage kwa Young Africans pengine.
Hiyo ni advantage kwa Yanga, lakini sasa wao pia wanajua hiyo shida. Ahly wanajua kwamba wanayo changamoto, ndio maana pia hata kiwanja ambacho atatumia na kucheza na Yanga ni tofauti na kile kiwanja cha siku zote ambacho anatumia. Ya wale wanatumia Cairo International Stadium, lakini sasa hivi wamehama, mechi ya Yanga itachezwa kwenye dimba linaitwa Borg El Arabi. Borg El Arabi ni uwanja ambao uko pembezoni kidogo mwa mji.
Ndio.
Kuna umbali kidogo kutoka Cairo kwenda kule ambapo huo uwanja upo, ni pana urefu kidogo. Unatembea muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wanaamini kwamba itawasaidia kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Lakini Ahly mara zote wakiwa na mechi ngumu ambazo wanahisi kwamba wanahitaji kupata matokeo kwa nguvu, hiyo mechi inapelekwa Borg El Arabi, yaani lazima ipeleke kwenye ule uwanja. Lakini pia hata timu ya taifa ya Misri wakiwa na mechi yote ambayo wanahisi ni mechi ngumu, lazima wataipeleka kule kwenye dimba la Borg El Arabi, kwa sababu ni uwanja fulani mkubwa. Kwanza unaingiza washabiki 80,000, lakini uwanja mkubwa sana, ni uwanja ambao ukiingia pale kutoka ni ngumu. Yaani sifa za ule uwanja ni kwamba makelele ya mashabiki yote yanarudi ndani, yaani inarudi ndani, sio nje. Kwa yani kama hujazoea makelele pale utakiona cha moto, pale utakiona cha moto. Na mara nyingi wakicheza kwenye dimba kama la Borg El Arabi wanaimbaga sana nyimbo zao kwa Kiarabu ambazo sasa kwa wachezaji wa pale wanazielewa. Kwa wao hawawezi kutoka mchezo, lakini wachezaji wa timu pinzani sasa ndio ambao wanasafu. Kwa wanajua kwamba wenyewe hawana matokeo mazuri kwenye ligi yao ya nyumbani na kwenye mashindano mbalimbali, kwa sababu hiyo mechi tano sio mechi za ligi pekee, kuna Egyptian Cup na nini, mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo wanajua hiyo changamoto, ndio maana wameamua pia kuhamisha uwanja kutoka Cairo International Stadium na kupeleka Borg El Arabi.
Kwa kumalizia, kwa upande wa Simba kwa uchache wake, wamekwenda kupata sare dhidi ya Mtibwa Sugar na wana kibarua kizito dhidi ya Esperance de Tunis. Mchezo wao kwa namna nyingine unaenda kutoa taswira gani? Pengine Simba watapata mchezo tight kidogo.
Nafikiri possibility ya Simba kufungwa na ES Tunis ni kubwa kuliko Simba kushinda. Yaani bado nafasi ya Simba kushinda ni ndogo sana kutokana na namna ambavyo timu inacheza. Timu bado inaonekana ina madhaifu mengi, bado timu ina mapungufu mengi sana ya kiuchezaji. Kwa hiyo kwenda kwenye mchezo dhidi ya ES Tunis na matokeo ambayo wameyapata mfululizo, ni kwamba wanaenda kwenye mechi wakiwa hawana cha kujitetea. Yaani it must be watafungwa tu, there is no way. Yaani ni mechi ngumu sana kwa upande wao ambayo sioni kama kuna namna wanaweza kuchomoka kwa namna yoyote ile. Of course miujiza kwenye mpira ipo na inaweza kwenda kutokea kwenye huo mchezo, lakini kitu ambacho sikiamini sana kwa asilimia mia, kwa asilimia 100. Yaani bado naamini kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ili Simba wapambane, yaani kama Simba watapambana vizuri watapata sare, ila sio kupata ushindi wa alama tatu. Yaani
Lakini wanasema pamoja na ubovu wa Simba, lakini inaweza ikawashangaza watu wengi.
Sasa unajua timu inayoshangaza pia inaonekana, yaani ndiyo Simba inaweza kuwashangaza wengi, lakini sio Simba hii. Yaani Simba inaweza kuwashangaza wengi kweli, lakini Simba hii haiwezi kumshangaza mtu.
Na ulisema kwamba kama kuna namna Mpanzu anahitaji kuondoka, basi wana Simba wamwache nafasi aende zake.
Wamwache tu aondoke, kwa sababu sasa muda unazidi kwenda.
Kwa nini ulisema hivyo?
Nilisema hivyo kwa sababu yani Mpanzu anazidi kushuka, yani kiwango chake kinazidi kushuka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hakui tena kwenye uchezaji wake, ila anazidi kushuka kwenye uchezaji wake. Sasa inaonekana kama ana stress. Kwa hiyo kama kuna sehemu anataka kwenda, Simba wamwache aende.
Na dirisha dogo linakwenda kufungwa.
Kwa hiyo kama kuna sehemu anataka kwenda wamwache aende, alafu wao sasa kama timu watafute mchezaji mwingine ambaye atakuwa tayari kuipigania nini Simba kuliko Elie Mpanzu. Ogopa sana mchezaji ambaye kadiri muda unavyozidi kwenda kiwango chake kinazidi kushuka. Hiyo ni mbaya sana. Unatakiwa mchezaji ambaye kadiri muda unavyozidi kwenda ndio kiwango chake kinazidi kupanda na sio kushuka. Yes. Kwa kama vipi wachana naye tu ili watafute mchezaji mwingine ambaye
Kwa maana hivyo waachane naye. Nani anaweza kuokoa Simba sasa?
wapo wachezaji ambao wanaweza kuiokoa Simba, wapo tu, sio watasajili. Wapo. Yaani Simba imewahi kufanya vizuri bila Elie Mpanzu. Kwa hiyo ataondoka na watakuja wengine na watafanya vizuri vile vile.
Kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kulikuwa kuna haja gani ya Simba kuwaendeleza wale wachezaji ambao kwa asilimia kubwa dirisha hili dogo huenda wakaondoka Simba Sport, akina Mukwala, akina nani, wakamwacha Libasse Gueye?
Sasa pale ni kwa mfano Mukwala ameshaondoka.
Kwenye benchi ambaye mchezaji wanatarajia kumtumia?
Yaani unajua wale wachezaji, kwanza ilikuwa ni mechi ambayo lazima Simba wacheze. Kwa hiyo ilibidi tu wawatumie wachezaji hata kama wanaondoka, kwa sababu si wamewasajili, si bado kwenye mfumo, inabidi wawatumie, alafu baadaye ndo waje wawatoe kwenye mfumo ili maisha yaweze kuendelea. Kwa hiyo hapakuwepo na option, na wale walikuwa ni wachezaji wapya, ni ngumu kuja tu na kuwaingiza kama wakati hawajatrain na timu. Kwa hiyo lazima kidogo wa train na timu kidogo ili wapate nafasi ya kuja kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ili walazimu Simba kuwatumia kwa sababu wachezaji wao wapya walikuwa hawajaanza kuingia na kucheza kwenye timu. Na unajua ni tatizo ambalo Simba wenyewe wametengeneza. Simba wangekuwa na uwezo wa kusajili mapema na wachezaji wakaenda labda Zanzibar kwenye mapinduzi wakawatumia wakawaangalia, lakini hawakuweza kusajili mapema. Onyesho ni tatizo sasa la timu, sio tatizo la wachezaji. Kwa hiyo mwalimu ilibidi atumie wachezaji ambao wanaondoka kwa sababu hapa hakuwa na option nyingine.
Alex, nikushukuru sana, tutakuja kuzungumza mengi ya kimichezo hadi wakati mwingine.
Asante sana.